Sasa jiulize, je, neema hizi Mungu alizokupa hapo, umekaa kwako nyumbani, una watoto wako ni neema, una mume ni neema, una mke ni neema, umezungukwa na neema Mwenyezi Mungu, unazishukuru vipi? Ibtisamu, kutabasamu kumetengeneza nyumba za watu kama tulivyopita nyuma, kama unafuatilia vipindi vyetu. Kutabasamu kumetengeneza nyumba ya Khalid na Khairia, ilikuwa talaka mkononi hapo, lakini tabasamu la nani? La Khalid likamfanya mwanakike akapojaa, akarudi chini, akafurahi mpaka akatokwa na machozi ya furaha. Kama kweli hawa wanawake wangeishi na waume zao kama hivi tutakavyozungumza hapa, ingekuwa raha. Kuchagua kati ya mke na mume ni miongoni mwa hatua ambazo ni muhimu sana katika maisha ya ndoa, kwa sababu ndio msingi. Jambo la kupigiwa simu na mtu anakusumbua sumbua, hili si jambo la kumficha mumeo, mwambie kama tungeishi hivi ndio inavyotakiwa tuishi.